Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umetufollow pia pale Instagram, Facebook pamoja na X. Bondia wa Marekani Ryan Garcia anasema kwamba anamjua aliyemuua Tupac. Kupitia mtandao wake wa X ameweza kuchapisha maneno yafuatayo: "Would you believe me if I told you I know for a fact who killed Tupac? A lot of you I know the answer but I can't prove it." Bondia huyo anasema, mtaniamini kama nikiwaambia ninamjua aliyemuua Tupac? Wengi wenu mnajua jibu, ila ninaweza kuwathibitishia. Hiyo ni kauli yake bondia huyu hapo hivi ambaye amechapisha kupitia mtandao wake wa X. Kumbuka mwaka jana sakata la kifo cha Tupac liliweza kuchukua sura mpya baada ya mshukiwa namba 1 Keefe D kukiri mbele ya polisi kwamba alihusika na mauaji ya Tupac, lakini alitumwa na rapa Diddy kwa ahadi ya dola za Kimarekani milioni 1. Tupac Shakur alifariki Septemba 13 mwaka 1996 baada ya kulazwa hospitali kwa siku 6 kuokoa maisha yake, ambapo alipigwa risasi akiwa ndani ya gari Septemba 7 mwaka 1996 mjini Las Vegas, Marekani. Jina lake la kuzaliwa ni Tupac Amaru Shakur, lakini wengine wanamfahamu kwa jina la Tupac au Makaveli. Alizaliwa Juni 16 mwaka 1971. Tupac alifariki akiwa na umri wa miaka 25, aliacha albamu 5 na anatajwa katika orodha ya wasanii bora wa hip hop wa muda wote. Enzi za uhai wake aliwahi kuingia kwenye Guinness World Record kutokana na mauzo ya albamu yake kutajwa kufikia milioni 74 dunia nzima, lakini milioni 44 kwa mauzo ya Marekani pekee kama msanii wa muziki wa hip hop. Marehemu Tupac alitamba na ngoma nyingi kali zikiwemo Hit 'Em Up, Dear Mama, Only God Can Judge Me, Life Goes On na nyingine nyingi kibao ambazo tisha nazo mtaa. Aliwahi pia kushiriki kwenye filamu mbalimbali ikiwemo Poetic Justice akiwa na Jennifer Jackson, Above the Rim pamoja na Juice. Moja ya interview za Tupac za kukumbukwa ni ile ambayo alisema, "Everybody rap, we don't rap, we rap to make money, we do business." Msanii, chukua hii hapo hivi, nayo kabisa safi safi, itakusaidia hapo baadaye. Tangu wakati huo kumekuwa na mijadala, huku baadhi ya mashabiki na watu wa karibu wakiamini kwamba Tupac akufa, yupo hai, huku baadhi ya mashabiki na watu wa karibu wanaamini Tupac alifariki. Wanaamini Tupac yupo hai kutokana na sababu fulani ambazo zinathibitishwa ndani yake. Kuna video iliyotolewaga na Suge Knight, rafiki wa Tupac, ikimuonesha yupo na Tupac na kusema Tupac yupo Cuba. Pia mwaka 2018 mtoto wa Suge Knight aliionyesha video ya Tupac na kusema yupo Malaysia. Wengine wanaamini Tupac alifeki kifo chake, ndio alitumia jina la Makaveli, ambapo mwenye jina hilo alikuwa Nicole Makaveli ambaye naye alifeki kifo chake na alilichanganua jina hilo lina maana ya I am alive. Lakini kuna nadharia ambayo inasema kuwa Tupac alifariki kweli na walitaka kumkraini kopi, lakini ilishindikana kwa sababu kifo chake kilikuwa hadharani. Kwa sababu hiyo walitengeneza propaganda za kuwaaminisha watu kuwa yupo hai kwa kutengeneza video na picha na kuwatumia watu wa karibu wa Tupac kwa ajili ya kusambaza picha na video hizo ili iwe rahisi kwa watu kuamini na kuwa attention na jambo hilo. Hivyo ikitokea siku wakifanikisha lengo la kumrudisha, watu wasiwe na hofu kwa sababu tayari walishaaminishwa. Na hii plani inasemekana ilitengenezwa kutoka kipindi anakufa, ndiko sababu hata mwili wa Tupac haukuzikwa, ulichomwa moto na majivu yalimwagwa kwenye bustani ya Stone Mountain, Georgia, kwenye sanamu yake, huku mengine yalivutwa kama sigara na jamaa zake wa kundi la Kili Illuminati. Ili kufuta uthibitisho, ndiyo sababu mpaka leo hii hakuna kaburi la Tupac, ili kusudi watakapomtengeneza mpya kusiwe na ushahidi wowote wa kifo chake. Je, ulianza kuwa shabiki wa Tupac kupitia wimbo gani? Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Hii ni VOTENT, mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimedondoka. Unaweza pia ukatazama tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa kupitia YouTube channel yetu ili uweze kujifunza uhalisia halisi wa maisha ambayo tunayaishi. Kesho na kesho kutwa usije ukaanza kutoa machozi kwamba jamii inakusumbua.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, Kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.